Yes, leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Karibu sana mtazamaji katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii leo ni siku nyingine maridhawa ambao tunakwenda kuweza kushuhudia dabi ya Kariakoo, dabi ya Afrika. Ni Young Africans dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso. Hii ni nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Tuliwashuhudia msimu wa mwaka jana kwenye fainali ya Ngao ya Jamii, Simba Sports Club aliibuka kidedea kwa kuchukua ubingwa kwa mikwaju ya penalti 3-1. Hii leo itakwenda kuwa namna gani? Dakika 90 ndizo ambazo zitakwenda kuweza kutujuza. Vibweka na vimbwanga bado vipo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hizi ndio furaha ambazo zinapatikana. Mashabiki ni wengi kweli kweli ambao hii leo wamekwisha kuweza kujitokeza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kuweza kushuhudia mtanange wa watani wa jadi ni Young Africans na Simba Sports Club. Rangi za kijani na njano pamoja rangi na nyekundu na nyeupe ndizo ambazo zimetaradadi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wameitika kweli kweli, mashabiki wamefurika. Wow, this is football, ni love kutoka Tanzania. Mashabiki wa soka tunapenda mpira kweli kweli na tunatamani kuweza kujitokeza kwa wingi sana viwanjani. Ndivyo ambavyo tafsiri hapa inavyoonekana hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Wakati wa msimu wa mwaka 2024 2025 unakwenda kuweza kuanza kwa Ngao ya Jamii katika hatua ya nusu fainali, ambavyo ndivyo utaratibu ulivyo kwa mujibu wa kanuni. Tutakwenda kuweza kushuhudia mchezo huku Simba Sports Club akiwa na kocha wake mpya pamoja na benchi la ufundi, kocha Fadlu. Kwa upande wa Young Africans bado wanaye mwalimu Miguel Gamondi ambaye msimu uliopita aliweza kuwapa ubingwa wa ligi kuu ya NBC pamoja na ubingwa wa FA. Na kwa rekodi msimu uliopita Gamondi aliweza kupoteza ubingwa mbele ya Simba Sports Club. Je, hii leo itakuwaje? Atakwenda kuweza kusaka nafasi ya kwenda kufuzu kwenye hatua ya fainali? Ndiyo mtihani ambao wanao Miguel Gamondi katika mchezo wa leo. Lakini mbali na hilo, tunashuhudia kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao walikuwa Simba Sports Club, ni waajiri wa zamani wa Simba Sports Club. Je, ni kitu gani ambacho hii leo watakwenda kuweza kuongeza kwenye squad ya Young Africans? Au Simba Sports Club wana wachezaji ambao ni wageni, hawaifahamu dabi ya Kariakoo? Ni kitu gani nao pia ambao watakwenda kuweza kuongeza kwenye kikosi chao? Dakika 90 ndizo ambazo zitakwenda kuweza kutupatia majibu kama ni ubwaya ubwela ama nyie hamuogopi kutoka kwa Young Africans. Mashabiki wameitika tayari, utaratibu ni mzuri kabisa ambao ushakwisha kuweza kupangwa. Mashabiki wanaingia maridhawa za kabisa kuweza kushuhudia mchezo wa leo. Si mashabiki wa Young Africans ambao wana imani ya kuweza kupata matokeo mazuri, na wala si Simba Sports Club ambao nao wana matumaini ya kufanya vyema zaidi katika mchezo wa leo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machinable Computer, niko hapa kuweza kukujuza updates mbalimbali ambazo zinakwenda kuweza kujitokeza katika mchezo wa leo. Lakini kwa mbali tunaona kabisa mashabiki namna ambavyo tayari jukwani wameshakwisha kuweza kuketi. Hii inatengeneza tafsiri gani? Kwamba inatengeneza tafsiri kwamba tiketi zote zimekwisha, uwanja unaelekea kujaa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki ni wengi kweli kweli kuweza kushuhudia mchezo wa nusu fainali ya kombe la Ngao ya Jamii hii leo majira ya saa 1 kamili za usiku. Takwenda kuweza kuwashuhudia Kulwa na Doto kutoka mitaa ya Kariakoo. Nani atakwenda kuweza kumzidi mwenzie? Dakika 90 ndio zitakazo kwenda kutujuza. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, kuweza kukomenti. Wewe unatabiri matokeo yapi? Nani na nani atakwenda kuweza kuingia kambani hii leo? Cha msingi weka utabiri wako, itakuwa ni vyema zaidi kuhakikisha kuwa wewe ni mwanafamilia wa J&R Mtita TV. Nikushukuru sana, endelea kuweza kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo.